E bwana, mimi kila siku nikisema Ukristo sio dini, ni dini, mnataka kunipinga. Jana nimesema mimi Wakristo kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki wanaabudu mara moja, kwa mwezi wanaabudu mara nne. Muislamu kwa siku wanaabudu mara tano. Yaani Muislamu akiabudu kwa siku moja, Mkristo anaabudu kwa wiki, tayari kashaachwa. Muislamu kwa wiki ana mara 35, Mkristo kwa wiki ana mara moja. Tayari hapo kama Mungu pepo anampa Mkristo, anampa Muislamu, ampe Mkristo. Mkristo kwa mwezi anaabudu mara nne. Muislamu kwa mwezi anaabudu mara 120. Haya, wewe ndio unavaa hicho kiatu. Pepo unampa nani? Jana nilishuti video nikaposti Mkristo kwa wiki anaswali mara moja, mara nne mkabisha. Haya, twende hapa, bango ili hapa, ili hapa. Kanisa la TAG. Ili hawa ni walokole hawa. Hii hapa Jumapili. Umeona Jumapili? Jumapili ni maombi. Kwa hiyo Wakristo wote wanaswali Jumapili, na Jumapili kwa mwezi zipo nne. Maana yake kwa mwezi wanaswali mara nne. Hizi siku nyingine hizo wameandika tu wanafundishana. Hapa Jumanne kuna mafundisho ya Biblia. Haya sasa tunaenda kufundishana kanisani. Wewe umeambiwa ile shule ile tunaenda kufundishana. Ile nyumba ya ibada, Yesu anasema Petro wewe ndio mwamba, najua mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kanisa sehemu ya ibada, sio sehemu ya kwenda kufundishana. Jumatano hapa kuna kwaya. Kwaya, yaani wanaenda kuimba kwaya, kwaya ni nyimbo zile. Umejawa na rehema na
Wewe mjamaa upo serious kabisa mwanangu, yani unafuatilia sana hawa Wakristo, unafuatilia watu ambao hawana mpango na wewe kabisa, yani waje kushika tabango na kusema Uislamu sio dini. Hawana habari, wao wanachojua kuishi ni kwa wema tu, na imani ni moyoni, imani sio nje. Mungu angalii matendo sometimes, anaangalia moyo wako, si umenielewa? Kwa sababu matendo sometimes ni maigizo. Au ndo mtume mwanangu wa Kiislamu umetumwa, au unasemaje? Sisi wenyewe mbona Waislamu na tumekaa kimya tu mzee wangu. Ila kuna muda mwanangu unavuka mipaka mpaka nakuona wewe jau. Sio ujanja wala nini. Unafuatilia watu ambao hawana mpango na wewe sometimes kwanza au hawajibu. La kitu unazungumza afu wanajibu. Au wao wanakuchokoza, wanakupondea kama wewe. Wao wana mpango na wewe ndugu. Wai. Hebu acha hizo habari. Inawezekana hata hapo ulipo mwenyewe vile umepotea. Acha kujifanya mjuaji. Maisha haya yanahitaji ujuaji, yanahitaji uelewa na kujifunza zaidi. Hakika mimi nakwambia. Hebu acha hizo habari bwana, acha hizo pigo. Acha.